Taarifa ni kwamba tayari klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeondoka rasmi kwa ajili ya kwenda kukivaa kikosi cha Platinum, ambapo kikosi hicho kimeondoka siku ya leo kikiwa na wachezaji wake kadhaa, lakini nitakwenda kupa orodha hii ya wachezaji, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na Bernard Morrison, na taarifa ambayo imetaja orodha ya majina ya wachezaji 24 ambao watakaosafiri na timu, na tayari imeondoka Dar es Salaam kwenda Zimbabwe kuivaa Platinum FC ambayo itakuwa ni mechi ambayo itakayopigwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 2020, na mchezo wa raundi ya kwanza ambao ndio utakaosukumizwa tarehe hiyo hapo ambapo nimesema awali. Lakini hapa nipo na wachambuzi mahiri kabisa wa soka hapa nchini ambao watakwenda kuzungumzia mechi hii siku hiyo ya tarehe 23, lakini pia kuachwa kwa Bernard Morrison kuna athari gani kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tunakumbuka kabisa katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa kufuzu katika kuelekea hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, Simba walitoa Plateau ya Nigeria, ambapo Simba walishinda goli moja ugenini, kisha walivyokuja nyumbani wakatoka suluhu, yani bila kufungana goli lolote. Lakini katika sekeseke hili la Bernard Morrison, katika majina 24 ambayo ametajwa, star wa Ghana Bernard Morrison, yeye ambaye alisajiliwa kutoka Yanga, jina lake alipo kikosini haieleweki bado ni majeruhi au Simba imeendelea kutotaka kusafiri naye au lundo la wachezaji ambao wanaona kwamba akisafiri naye huenda asitumike. Haya ni maoni ambao watu wamekuwa wakihisi, lakini tutapata udadavuzi wa kina hapa hapa. Lakini hii ni mara ya pili kwa Bernard Morrison kuachwa katika safari ya timu baada ya awali kuachwa katika mchezo wa ligi kuu ya timu ambapo Simba walikwenda kucheza dhidi ya Mbeya City, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Ibrahim Ajibu. Na safari hii nikupe labda kwa haraka haraka idadi ya wachezaji ambao wameondoka, lakini kabla hatujataja ile idadi ya wachezaji, hem tuangalie kwanza safari hii ya Simba. Bwana, upande wangu wa kulia yupo Kevin Novati, upande wa kulia huko yuko Johnny Martin. Sasa tuanze upande wako, kuacha kwa Bernard Morrison, hali ipoje kwanza? Hebu tazama kikosi hichi kwa haraka haraka.
Kwa kuanzia kwanza niseme kuachwa kwa mtu kama Bernard Morrison sio jambo geni, kwa maana sio mchezaji ambaye labda angekuwa ni muhimu sana kwa kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba wanavyosema wenyewe wana kikosi kipana, na ndio maana ameachwa, lakini bado amesafiri na wachezaji wapatao 24. Lakini kitu ambacho nadhani kimesababisha ni mbinu ya mchezo kwa kocha. Ametazama ni aina gani ya mchezo anaenda kukutana nao, kwa maana ya mchezo ambao anaenda kukutana nao ni mchezo dhidi ya FC Platinum ambao ni timu changa kwa umri, kwa maana imezaliwa mwaka 1900, imeanzishwa mwaka 1995, lakini ikiwa na mafanikio makubwa kwa muda huo mfupi ambao wameanzishwa, kwa sababu wameanzishwa mwaka huo, lakini wamekuja kupata mafanikio kuanzia wakapanda ligi mwaka 2011. Mara baada ya hapo wamechukua back to back makombe kuanzia 2017, 18, 18, 19, 19 na 20, kitu ambacho kinaonyesha ni kwa kiasi gani ni timu ambayo imefanya vizuri. Lakini pia nikujuze ni kwamba FC Platinum kwa records imeingia kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika mara mbili mfululizo, mwaka 2018, 19, 19 na 20 waliingia, kwa maana ya 19 iliyopita ambayo Simba alitolewa kuna hatua za awali dhidi ya Songo. Sasa kocha Sven Vandenbroeck kwanza ni kocha wa mbinu ambaye mimi binafsi kwenye ligi kuu Tanzania bara ni miongoni mwa makocha ambao nimekuwa nikiwafuatilia kwa maana ya kimbinu, lakini pia ukitazama kwa namna ambavyo wamekuwa wakipanga vikosi vyao. Ukiangalia timu ya FC Platinum kwa namna ambavyo nimefuatilia kwenye baadhi ya videos ni tofauti na timu ya Plateau United ambayo ilikuwa dhaifu kwa maana haijacheza michezo mingi kwa wakati mfupi kwa kipindi ambacho kilipita cha corona. Kuachwa kwa Bernard Morrison mimi naona ni just fair kwa sababu game kocha ameondoka na mchezaji ambaye amesajiliwa hivi hivi majuzi ambaye anamzungumzia Taddeo Lwanga kutoka Uganda, ambaye pia hakuwepo kwenye kikosi kilichopita ambacho kilisafiri kwenda kwenye michuano ya kimataifa katika hatua za awali. Lakini pia anasafiri Lali Bwalya ambaye hakuwepo pia kwenye kikosi hicho cha Simba kilichocheza dhidi ya FC ya Plateau United ya Nigeria. Simba akawaondoa hapa nyumbani na pamoja na ugenini. La sasa kocha anaondoka na wachezaji wawili kwenye addition ya wachezaji ambao hakuondoka nao kwenye kikosi kilichopita. Kwa hiyo nadhani kuachwa kwa Bernard Morrison ni kuachia nafasi kutokana na aina ya wachezaji waliosafiri. Lakini unakumbuka kwa wachezaji uwanjani wanaingia wachezaji 11 na wakiba wanakuwa wachezaji 7 pasi na shaka kama sio 8. Sasa wanapokuwa idadi hiyo ya wachezaji, manake kocha ana mpango wa kwenda kuwatumia wachezaji wapatao 18 pekee kwenye mchezo, lakini ambao hawatoweza kucheza wote hata hao 18 kwenye 24 waliosafiri. Lakini pia ukiangalia aina ya wachezaji waliosafiri, Luis Jose Miquissone anacheza winga kwa maana ya kushoto au kulia muda wote, lakini yuko Hassan Dilunga ambaye pia anacheza pembeni. Ana viungo wa kutosha kwenye safu yake aliyosafiri nayo. Nikijaribu kutazama pia kwa eneo la kiungo, amesafiri na wachezaji wapatao karibu 9. Viungo wa kabaji wakiwa ni karibu 4 kwa maana Saidi Ndemla, Mzamiru, Jonas Mkude pamoja na Lwanga ambaye amesajiliwa mpya. Lakini viungo washambuliaji wapatao 5. Sasa hakuna haja ya kusafiri na mchezaji kama Bernard Morrison kwenye aina ya kikosi hichi. Labda angeachwa mchezaji, kwa mfano aachwe Hassan Dilunga, Au aachwe Francis Kahata ambaye yeye ni addition nyingine ambaye ameanza kurejea kwenye kikosi kwa siku za hivi karibuni. Lakini pia Morrison amekuwa ni mchezaji ambaye ana impact kwa siku za hivi karibuni kwenye michezo ya Simba, hasa kwenye michuano hii ya kimataifa, lakini pia ukishuhudia kwa maana ya ukiangalia kwenye michezo ya hapa nyumbani Tanzania, ni mchezaji ambaye ni kama ameanza kuwa kwenye pressure ya mashabiki.
Sasa wakati tutarudi hapo kwamba ni mchezaji ameanza kuwa kwenye pressure kubwa ya mashabiki, tutarejea.
Pressure kubwa. Sawa.
Labda kwa upande wako sana, wewe ulionekana utetezi wako awali ukiwa unasema kwamba ni kutokana na kashfa hivi karibuni alionekana kwamba akiwa anawazungumza lugha zake za kuchafua wachezaji na soka kiujumla. Nini mtazamo wako kiundani zaidi?
Kwangu mimi kimtazamo kuachwa kwa Bernard Morrison, tuanzie hapo hapo ambapo alianzia Kevin. Kwangu mimi naweza kusema kwamba hii ndio tafasiri halisi ya kusema kwamba kocha na kikosi kipana. Na kuwa na kikosi kipana haimaanishi kwamba wachezaji 24 ambao wamesafiri na kikosi, hapana. Tafasiri ya kikosi kipana ni kwamba kuna aina tofauti tofauti ya wachezaji. Yaani mwalimu ambapo anaamua kufanya selection, kwa mfano kwenye kikosi chake ana viungo mfano tuseme 8, sawa eh? Viungo 8, labda viungo wa 4 ni viungo ambao wanacheza kwenye nafasi moja, kwa maana kwamba wanafanya kitu cha aina moja. Maana yake ni kwamba kocha sasa yeye ataamua kwenye selection yake ni yupi ambaye atamtumia zaidi na ni yupi ambaye anafikiri kwamba kulingana na mazingira ya mchezo kuna kitu anaweza kumuofa. Kwa hiyo kuachwa kwa Bernard Morrison naweza kusema kwamba ni kwa sababu ya aina ya kikosi ambacho anacho Sven kwa sasa hivi. Kuna aina ya wachezaji wengi zaidi katika eneo ambalo alicheza Bernard Morrison. Kwa maana yake ni kwamba sisemi kwamba hana umuhimu katika kikosi, lakini naweza kusema kwamba Morrison ana umuhimu katika kikosi kwa sababu gani? Ni aina ya mchezaji ambaye anaweza kukuofa kitu fulani wakati ambao pia utarajie. Umeshaelewa vizuri eh? Japokuwa ni mchezaji mzuri ambaye timu inapokuwa imepata matokeo ndipo ambapo tunaweza tukamuona zaidi. Maana yake ni kwamba wakati mwingine kwa ile kasi yake anavyotumia ile kasi yake. Unajua Morrison ni mchezaji ambaye ni mjanja mjanja na amekuwa akitumia kasi yake kama ndio silaha yake. Kwa hiyo wakati mwingine timu pinzani wanaweza kusema kwamba kwa sababu aina ya mchezo anaocheza Morrison, wakasema kwamba wanakabana na Morrison, lakini wanajikuta sasa ndo wanapeleka madhara kwenye upande wa timu yao. Kwa hiyo kuachwa kwa Bernard Morrison naweza kusema kwamba kuna impact licha ya kwamba amesafiri mtu kama Luis Jose Miquissone ambaye nafikiri naweza kumfananisha kiuchezaji ni kama Bernard Morrison, licha ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wanatofautiana. Kwa hiyo ni hivyo, ila selection ya kocha na aina ya mchezo ambao kocha labda anaenda kuucheza ameona hahitaji kuwa na mtu kama Bernard Morrison. Lakini pia kitu kingine, Bernard Morrison inawezekana nidhamu yake ya nje ya uwanja, sasa tunazungumzia hapa nidhamu ya nje ya uwanja, amekuwa na nidhamu ambayo hairidhishi na hata kwenye klabu ambazo ameshawahi kutoka awali. Yaani vitu ambavyo anavifanya Bernard Morrison naweza kusema kwamba sio vitu vipya. Yaani vitu ambavyo ameshavifanya kwenye timu ambazo ameshaweza kuzichezea huko nyuma. Licha ya kwamba kocha Sven amesema kwamba yeye hajamwacha kwa sababu hizo, kwamba nidhamu yake ndio ambayo imepelekea aachwe. Kocha amekataa, amesema kwamba yeye labda angefanya ndani ya timu, kwa maana akiwa labda kambini au akiwa kwenye shughuli za timu inacheza mchezo. Tumeona matukio yake mengi ambayo Bernard Morrison anayafanya hata wakati akiwa Yanga na baada ya kuja Simba ni mwendelezo ule ule. Kwa hiyo nafikiri nidhamu yake na hicho ndicho ambacho kinamwangusha. Sasa sidhani kama kujirekebisha inawezekana, labda akiamua inawezekana kufanyika hivyo, lakini kwangu mimi naweza kusema kwamba kuna impact ya kuachwa kwake, licha ya kwamba kuna aina ya wachezaji mbalimbali ambao wanacheza kama yeye, lakini Morrison angehitajika wakati ambao pengine timu sasa imeishiwa mbinu kabisa na kocha hajui afanye kitu gani ili kuweza kupata matokeo ya ushindi. Morrison anaweza kukuofa. Tunaona makosa mengi ambayo mabeki wanaweza kuweza kuyafanya Morrison anapokuwa na mpira pengine kwenye ndani ya boksi au nje ya boksi. Kwa hiyo impact yake ni kubwa sana licha ya kwamba ameanza kuachwa katika kikosi.
Swala la nidhamu ndilo limeonekana umelipa nafasi katika moja ya uchambuzi wako ukiwa unazungumzia swala hili la Bernard Morrison. Na tukumbuka kwamba kocha, yale maneno wengine walisema kwamba ni kama vile alikuwa anamtetea yule mchezaji na pia kuilinda image ya klabu. Kwa haraka haraka tuangalie kwanza wachezaji ambao, kabla tutarejea hapa, kwanza tukupe list ya wachezaji ambao wameondoka.
Na labda niongezee hapo kabla
Simba imeondoka na wachezaji ambao golikipa wameondoka watatu ambao ni Aishi Manula, Ali Salim pamoja na Beno Kakolanya, ambapo kwenye viungo wa midfielders ambao ni kuna Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Said Ndemla, Taddeo Lwanga, Rally Bwalya, Hassan Dilunga, Francis Kahata, Clatous Chota Chama. Na defenders hao ni Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Ibrahim Ame, Joash Onyango, baba huyu babu huyu wanamuita Ocheng, na mzee Sultani pale nyuma Pasco, mwenye nyumba Pasco Wawa.
Ocheng. Mwenye nyumba mwenyewe Pascal Soji Wawa.
Washambuliaji hao yuko ni John Raphael Bocco kama kawaida, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Miraji Athmani, Luis Jose Miquissone na Ibrahim Ajibu. Ndio kikosi cha wachezaji 24 ambacho kimesafiri na siku ya leo kwa ajili ya kufuata Platinum. Labda kuna kitu ambacho nataka kuchombeza hapo kidogo kwa dakika moja, alafu tutarejea kwa mheshimiwa hapa.
Nilikuwa nachombeza hapo kwa Bernard Morrison. Unajua siku zote unaambiwa unapokuwa na nidhamu mbovu kazini au unapokuwa huna nidhamu, maana yake ni kwamba hata kazi ambayo unaifanya utashindwa kuweza kuifanya. Siku zote ili ufanikishe jambo fulani au ili jambo lako liweze kwenda, lazima kwanza uwe na nidhamu. Kwa hiyo nidhamu naweza kusema kwamba ndio kila kitu. Wakati mwingine hata tunaona refa anaweza kupatia kadi ya njano wakati mwingine bila kufanya foul yoyote, lakini kwa sababu umekosa nidhamu pengine kwenye mchezo, refa anaamua kukuzadiwa kadi ya njano. Kwa hiyo Bernard Morrison nidhamu yake ndio ambayo naweza kusema kwamba inamwangusha na pengine ndiye mchawi wa mafanikio yake.
Kwa maana hiyo Sven amemzawadia kadi ya njano kwa hatua za awali. Sasa tunarejea. Simba hajatoa taarifa yoyote kwa kuachwa kwa Bernard Morrison. Labda ulionekana kumtetea kocha sana kwa upande wako kwamba ni maamuzi ya kocha. Labda kwa kumalizia dakika hizi chache.
Inawezekana labda Simba hajatoa taarifa, lakini taarifa imeshatoka kwa maana ya kikosi kimeshatoka na kuonesha wametoa kwenye ukurasa wao rasmi aina ya kikosi kilichosafiri. Nadhani Morrison amekosekana kwenye michezo takriban miwili na huu unakuwa ni watatu. Mchezo dhidi ya Mbeya City ambao alicheza mkoani Mbeya, mchezo dhidi ya KMC ambao amecheza Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuwa kwenye mipango ya kocha Sven tangu kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo hayupo kwenye mipango ya kocha mpaka kwenye mchezo huu wa tatu. Lakini kikosi ambacho kimesafiri, kocha anaonesha nia ya dhati ya kwanza kwenda kushambulia kwa aina ya timu baada ya kukisoma kipindi cha kwanza, lakini anaonyesha nia ya dhati ya kwenda kukaba kwa maana ameondoka na viungo wapatao wakabaji wapatao wanne. Kwa maana Jonas Mkude ameondoka, Mzamiru Yasin, Taddeo Lwanga, lakini pia Saidi Ndemla, wote hawa wana asili ya kukaba licha ya kwamba wengine wana ile soft kwa maana kwenye kucheza, lakini anaonyesha nia ya kushambulia kwa sababu ameondoka na watu wa kushambulia. Kwa maana ukiangalia kwenye eneo lao kila ushambuliaji una Luis Jose Miquissone, una John Raphael Bocco, una Meddie Kagere, una mtu kama Mugalu, umeondoka na watu wote hawa kukuonesha kwamba nia yake ya dhati ni kwenda kushambulia. Lakini ni msifu kocha kwa maana aina ya wachezaji ambao wamesafiri nao wengi wameonekana pia kuwa wachezaji wazao kwa maana wa Tanzania. Hii pia inaweza ikaleta picha kwa sababu ukiangalia magolikipa wote hawa ni wa kwetu nyumbani, lakini ukiangalia washambuliaji tuna John Raphael Bocco ni wa kwetu nyumbani, tunao kwenye viungo tuna Jonas Gerard Mkude, kwenye ulinzi tunao kina Mohamed Hussein, kuna kina Kapombe, wote ni wachezaji wa nyumbani. Kwa hiyo nadhani kocha ameenda na mbinu zote za mchezo. Kwa hiyo baada ya kuwasoma na kujua ni mchezo wa aina gani wanaocheza wale FC Platinums, ndipo atakapoingia na kikosi cha aina gani. Tusishangae mwisho wa siku wote waliosafiri, unaweza ukashangaa wamesafiri wote hao, lakini kuna baadhi ya wachezaji hawatocheza kwenye mchezo. Kwa mfano mtu kama Mzamiru Yasin, naweza nikasema definitely anaweza asicheze. Mtu kama Chris Mugalu anaweza akapata dakika chache za kucheza kama itakuwa inahitajika, lakini namuona John Raphael Bocco akianza kwenye kikosi, na kama kocha atajicommit koja kuanzisha wawili kwa maana ya Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco kwa ajili ya kuchagiza ushambuliaji kwenye eneo la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini huu mchezo ni mchezo mgumu kwa maana ya FC Platinum kama alivyokujuza, wana records, wanaijua michuano ya kimataifa kwa miaka miwili mfululizo, wanaingia kwenye makundi, lakini pia Simba wanaingia kwa tahadhari kwa sababu wanataka kusonga mbele. Maana hatua hii baada ya kumaliza kwenye hatua hii, nikujuze tu kwamba wakimaliza mchezo wa kwanza ugenini watakuja Tanzania kwa maana kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Huu mchezo kama atashinda moja kwa moja kwenye hatua za makundi, hakuna mchezo mwingine utakaochezwa. Kwa hiyo ni mchezo muhimu kwa timu zote mbili, wanafahamu umuhimu wake, na kama FC Platinum waliingia mara mbili mfululizo kwenye hatua za makundi, watakuwa na kiu na chachu nyingine ya kuingia kwa mara ya tatu mfululizo na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba wataingia kwenye mchezo huu wakifahamu wanakutana na timu ya aina gani yenye kiu gani. Tofauti na kwetu hapa Tanzania tunamuomba Mungu kuona wanashinda, lakini hatujui baada ya kushinda ni kipi kinachofuata. Unajua kila hatua kwenye michuano ya kimataifa, maana Simba ametoka kwenye hatua za awali dhidi ya FC Platinum wanaonekana ni kawaida, wanaingia dhidi ya FC Platinum inaonekana ndo kama ngumu ngumu fulani. Sasa ngoja waingie kwenye hatua za makundi, hali itakuwa ngumu zaidi.
Itakuwa ngumu zaidi.
Yes.
Sasa michezo mitatu ambayo amekosekana Bernard Morrison ikiwa ni dhidi ya Mbeya City ambapo hakusafiri kabisa, dhidi ya KMC hakucheza kabisa. Sasa na mchezo huu ambao ni Simba wanaenda kucheza kimataifa dhidi ya Platinum, Simba wamemwacha Bernard Morrison. Ni nini hatma ya Bernard Morrison? Tusubiri. Mimi ni Proti Profit Manga.